Bwaja ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungaliko. Sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi. Bwaja ng'ombe sijauramba mwiko.
Naam, asanteni sana. Kwanza leo naomba kuomba radhi kwamba nilikuwa sipatikani muda mrefu kwa sababu laptop yangu ilikuwa imeharibika, kwa hiyo sijaweza kutengeneza video zingine. Lakini leo tunaendelea na somo letu la HTML, na somo letu la leo tutajifunza kutengeneza tovuti, yani website kamili ambayo ina kurasa nyingi, kwa sababu website ni mjumuisho wa kurasa. Kwa hiyo kuna website ambayo ina homepage na contact page ambayo inaweka mawasiliano, jinsi ya kuwasiliana na wewe, vile vile na addresses zinapatikana kwenye contact us page ambayo inaonyesha picha. Kwa hiyo hizo page zote hizo ukizikusanya unapata website ambayo ni tovuti. Sasa leo utajifundisha kwanza kusave kurasa, kwa sababu ushajifundisha jinsi ya kutengeneza kurasa moja, jinsi gani tunahifadhi kurasa au jinsi gani tuna save, alafu tukimaliza jinsi gani ya kusave tutajifunza sasa kuziunganisha, yani ndio tutajifunza viunganishi au kwa lugha ya Kiingereza nini links. Kwa hiyo leo tutajifundisha links, jinsi ya kulink pages, na vile vile tutajifundisha kutengeneza website kamili. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa uko tayari na utakuwa well equipped kutengeneza website. Karibuni katika somo la leo, asanteni. Aya, sasa tupo tayari kusoma jinsi ya kutengeneza tovuti, yani kuwa na website tofauti. Kwa hiyo website yetu ipo ndani ya folder websites hapa. Kwa hiyo website mara nyingi manake ni folder ambayo inakuwa na pages. Kwa hiyo folder letu tumeliita mgahawa, ambayo ndo itakuwa ndo website yetu. Kwa hiyo hapa tunaona tuna page ya Hotmail na picha ya Tungule. Kwa hiyo tunaipanga vizuri website yetu. Kwa hiyo tunaweka hapa folder jipya ambalo hili litakuwa tunaliita picha. Kwa hiyo hii itaingiza picha hapa. Kwa hiyo picha zote zitakuwa zinaingia humo ili tupate mfumo mzuri kabisa. Kwa hiyo hapo tukishafanya hivyo, kwa sababu tukienda hivi hivi tukirefresh huku picha yetu tutaona inapotea. Kwa hiyo tubidi turekebishe wapi? Kama nakumbuka itakuwa kwenye source ya image. Kwa hiyo source hapo nakumbuka tuliweka image source. Kwa hiyo hapa natakiwa tuweke kwamba iko kwenye folder la picha, halafu unaweka stroke Tungule. Kwa hiyo tukisave hapa tuka refresh huku tutaona kwamba picha imerudi tena. Sasa tuende straight moja kwa moja kwenye somo la leo. Kwa hiyo somo la leo tunajaribu kutengeneza page na kuisave. Kwa hiyo tutatumia leo heading number 2 kutengeneza page. Kwa hiyo huu naandika ni mgahawa wetu. Kwa hiyo tuna close, tunafunga, halafu tunaandika labda naandika namba yetu ya simu. Kwa hiyo tupigie tafadhali, tupigie 074155555. Kwa hiyo tukifunga hiyo, kwa hiyo sasa tunaanza kusave HTML au kurasa ya HTML. Kwa hiyo unakuja kama unatumia editor yoyote unasema save as. Kwa hiyo ikija unaandika jina la document ambayo una save. Kwa hiyo hii tuseme itakuwa, tuseme tutaita mawasiliano. Kwa hiyo page yetu itakuwa mawasiliano. Kwa hiyo kumbuka inakuwa na extension ya HTML, so .html. Ukisave lazima uweke .html, lakini kama unatumia Dreamweaver kawaida inakuwa kama ulivyoona hapa save as type inakuwa inakuwekea kabisa yenyewe hata usipoweka. Lakini kama unatumia text editor nyingine ambayo haikuwekei, usisahau au kuhakikisha unaweka mwenyewe .html. Kwa hiyo inakuwa inaseviwa kama HTML document. Kwa hiyo ukiweka hiyo, kwa hiyo tayari ushatengeneza, usha save kurasa nyingine.
Kwa hiyo hapa ukitaka kuenda ile kurasa unaweka hapa mawasiliano.html. Kwa hiyo unafika, huu ni mgahawa wetu, tafadhali tupigie namba hiyo hiyo hiyo. Lakini sasa ukitaka back unarudi kule. Lakini sasa mtumiaji wa website hii hatotaka aandike hapa, anataka mwenye akibonyeza link kama hapo umpe kiunganishi ambacho akibonyeza afike kwenye mawasiliano, kinachomwambia nenda kwenye mawasiliano. Kwa hiyo somo linalofuata ni kutengeneza kiunganishi. Asanteni. Okay, karibuni tena. Sasa hivi tupo tunaendelea. Sasa hivi tunajifunza viunganishi. Wakati niko pembeni nimejaribu kuibadilisha kidogo mgahawa wetu huu, ili website ionekane, kurasa ionekane kama kweli ni ya mgahawa. Kwa hiyo kuna vi elements ambavyo uta add kwamba ionekane kweli ni ya mgahawa. Mfano menu yetu hapa, kwa hiyo nikaweka na picha hapa, ni vitu vya kawaida ambavyo tushajifunza. Sasa hivi sasa tunataka kazi ambayo tunatakiwa tufanye kwamba tutengeneze kiunganishi ambacho kitatuunganisha kurasa hii na kurasa ya mawasiliano. Kwa hiyo labda mtu akija kutembelea kurasa yetu ya mgahawa akitaka kuwasiliana nasi aende kwenye kurasa ya mawasiliano. Kwa hiyo abonyeze kiunganishi hapa aelekee kule. Kwa hiyo kufanya hivyo nitatengeneza kimenyu kidogo hapa, afu ili kimenyu hicho kitakuwa na viunganishi ambavyo tutatuunganisha kutoka kurasa hadi kurasa. Kwa hiyo hapa tunajifunza tag mpya ambayo nimeiandika hapa tayari ambayo inaitwa PRE ambayo ni pre-formatting. Manake kwa mfano ukichukua hizi paragraph, kwa hiyo nikibonyeza space ninavyotaka hapa na nika save, nikienda huku nika refresh, ile space haionekani kwa sababu ina take only one space hizi zingine zote. Lakini with pre-formatting unaweza ukachukua space na tabs na kila kitu. Kwa hiyo text inakuwa displayed vile unavyoiandika. Kwa hiyo katika menu yetu mfano tukiandika labda tukaweka home hapa, alafu tukabonyeza tab, tukaweka kistari hichi, alafu tukabonyeza tab tukaandika labda huduma, alafu tukabonyeza tab tukaandika kistari, then tukabonyeza tab tukaandika mawasiliano, sawa, tukaandika tab tukaandika hivi, tukaandika msaada, labda mtu akitaka kuuliza maswali na nini, tukaandika tab. Kwa hiyo ikawa ndo menu yetu iko hivi. Kwa hiyo tukienda huku tukicheki menu yetu ikoje, kwa hiyo hii ndo menu yetu. Kwa hiyo unaona display ime display vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tunataka hapa kitacho display hapa tu, yani link hapa tuweke ambapo mtu akiclick anaenda kwenye ile page nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatia mbwembwe kidogo hapa ukasema font, kaweka color, ukasema iwe red, kwa hiyo nyekundu, ukafunga ukasema iwe maandishi yote hapa yawe bold. Kwa hiyo kumbuka, cha muhimu usisahau kufunga na usisahau kufunga kila tag. Kwa hiyo menu yetu tayari hapo. Kwa hiyo nataka tuki click hapa twende huko. Kwa hiyo tunataka page hii hapa. Kwa hiyo hii tunajifunza leo kutengeneza kiunganishi kwa kutumia tag mpya ambayo inakuwa inaitwa iko a. A ndo tag ambayo inakuwa inatengeneza kiunganishi. Alafu ukishakuandika tag, kinachofuata ni kuandika reference, au reference hii maana yake ni unataka hiyo link iende page gani, yani destination ya hiyo link. Kwa hiyo kutoka hapo nataka twende wapi? Kwa hiyo ndio tunasema nataka twende mawasiliano siliano.html. Usisahau kuandika kila kitu extension. Kwa hiyo unafunga. Kwa hiyo unachotaka wewe ni page hii tu, hii ndio nataka iwe linked. Kwa hiyo tukisave hapa tutaona kwamba tuki refresh huku Unaona kwamba link tayari ishakuwa imetengenezwa hizi zote. Kwa hiyo naona hata hii mouse inabadilika hii. Kwa hiyo hii na hii inabadilika. Kwa hiyo tukiclick hapa tutakiwa tuende mawasiliano. Kwa hiyo tumeona wala tumekuja huku. Ukiclick tunaenda kwa mawasiliano. Sasa pia unataka akiwa huko aweze kurudi huku. Kwa hiyo tunachukua hii uzuri wake, tunachukua yote preformatted, tunachukua tuna copy, tunakuja huku tena ndo tuna paste. Kwa hiyo tukisave tunatengeneza link tena hapa ya home. Kwa hiyo home kumbuka ni a reference yetu, tunataka twende home.html hivyo. Kwa hiyo hapa una close. Kwa hiyo na huku pia zifanane. Save. Kwa hiyo unachukua hii, kwa hiyo unaisave hapa. Kwa hiyo ukiweka hapa, ukirefresh utakuja kuona kwamba, oh, samahani, oops, na sehemu tumekosea. Kwa hiyo hapa tumekosea sehemu hapa hapa. Kwa hiyo kumbuka saa nyingine unakuwa unakosea, na huku quotations hizi tumeziweka vibaya, so yes. Kwa hiyo problem itakuwa solved, yes. Kwa hiyo hapo kiclick inatakiwa urudi home. Kwa hiyo home, mawasiliano, mawasiliano, home au home, unabaki home. Kwa hiyo there. Kwa hiyo sasa hivi unaona kwamba karibia tunayo website sasa. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akaona, kwa hiyo hapa tuna kahawa ya Africafe, nataka visheti, nataka, kwa hiyo nikitaka kuwasiliana nao jinsi gani time zao za kufika na nataka niende labda naingia mawasiliano. Okay. Kwa hiyo huu ni mgahawa wetu, tafadhali tupigie. Kwa hiyo nadhani nimejifundisha viunganishi. Kwa hiyo darasa letu linalofuata next ni tajifunza kutengeneza table, yani jedwali. Kwa hiyo tutatengeneza page yetu ya huduma sasa. Nimeona kosa. Tutatengeneza page yetu ya huduma, sio hudumu, huduma. Kwa hiyo kwenye page yetu ya huduma tutatumia jedwali. Kwa hiyo mpaka siku nyingine, asanteni sana na kwaherini.